Leo naongea na wewe kama dereva Uber. Ni kazi yangu ya part time. Kama Mungu amekubariki kiuchumi, amekupa uchumi mzuri, amekubariki watoto, umewapeleka international schools. Nachokushauri ni kwamba wafundishe kuheshimu watu, wafundishe waheshimu wakubwa na wadogo, wafundishe waheshimu maskini, waheshimu wale watu ambao wanadhani hawawahitaji, kwa sababu hizi shule za international kwa nimewabeba sana kwenye Uber, ni watoto ambao watoto wengi sana hawana adabu, watoto wengi nadhani wamelelewa vibaya. Sasa kama wewe ukiwa kama mzazi, ni jukumu lako kuhakikisha ya kwamba unawalea katika misingi ambayo watakuwa na heshima kwa wakubwa na wadogo na kwa masikini especially, kwa watu ambao wanadhani hawawahitaji kabisa kwenye maisha yao, kwa sababu ya Mungu mengi na hatujui kama kesho utakuwepo kuwapa hayo maisha ambayo wanayaishi leo. In case ukaondoka, utakuwa umewaachia tabu kubwa sana kama watakuwa hawana heshima kwa watu, kwa sababu haya maisha watu tunategemeana, haujui kesho.